Sadakta kabisa, wapenzi watazamaji wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media, popote mlipo, hamjambo. Karibu ni wadokeze yale ambayo yameweza kujiri katika taifa lako utukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Mtazamaji, utawala wa Bwana William Samoei Ruto umeamua kwamba tangia Januari mpaka Disemba kitu ambacho watakuwa wanapitisha kuelekea kwa Wakenya pamoja na wageni katika rubaa za kimataifa ni uongo. Sasa hivi kipindi ambapo Wakenya wanazidi kuteseka hapa nchini, hawana kazi, wengine wameweza kufutwa kazi kutokana na kwamba taxes zimeweza kuongezwa. William Samoei Ruto amesimama kutoka Ikulu Kuu pamoja na kamati fulani, na kisha wakaweza kutangaza kwamba chini ya mwaka moja wamewatafutia Wakenya kazi zaidi ya 100,000. Vijana hawana kazi hapa nchini, wanalia kote nchini, wanaandamana, lakini Bwana William Samoei Ruto, mwanaume kamili, na utawala wake na mashirika ya utawala wake wanasimama kutoka Ikulu Kuu wakisema kwamba wameweza kusecure 120,000 job opportunities abroad. Karibu nikupashe ni wapi hapa mahala ambapo William Samoei Ruto ameweza kuwatuma vijana 120,000 kuweza kufanya kazi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali chukua sekunde yako moja uweze kupiga subscription, manake subscription yako moja itakuwa imechangia kwenye ukuaji wa kituo hichi nambari moja hapa nchini. Kipindi ambapo natusemeza, tafadhali, na matumaini yangu na maombi yangu kwamba utatuambia mahala ambapo ulipo. Kama ni +254 tujulishe mkoa wako na nielewa. Sikiliza. National Employment Authority reveals how government secured 123 jobs abroad for Kenyans in one year. Haki ya Mungu bwana, Kenya. Kenya, mtazamaji wangu, Wakenya wagani ambao wameweza kutolewa hapa nchini chini ya mwaka moja tangia William Samoei Ruto alipoweza kuingia mamlakani? Eti kwamba Wakenya 123,000 wametolewa hapa nchini kuelekea rubaa za kimataifa kuweza kufanya kazi. Hey! Bwana William Samoei Ruto bwana. Sikiliza mtazamaji wangu. The National Employment Authority has claimed that the government secured a total of 123,114 jobs for Kenyans both international and locally in a span of one year. Yaani chini ya mwaka moja wanatuambia kwamba utawala wao umewapatia vijana pamoja na Wakenya kazi zaidi ya 123,114, ambapo Wakenya hawa wameweza kuajiriwa katika rubaa za kimataifa pamoja na kuweza kuajiriwa hapa ndani. Sikiliza tu, pamoja na hapa ndani. Uko sure? Uko sure mtazamaji wangu? Uko sure kipindi ambapo hizi habari ambazo ziliweza kutolewa last week ndio hizo hapa hivi nataka nikusomee, ziliweza kutolewa tarehe 25th, I think ilikuwa ni Ijumaa last week, waliweza kutuambia kwamba 70 Kenyans have lost their jobs from the period of October 2022 to November 2023 due to increased taxation and the weakening of the shilling, Federation of Employers ama wameweza kuzungumza. Yaani shirika ambalo linasimamia wafanyakazi hapa nchini la Federation of Kenyan Employers wanatuambia kwamba watu 70,000 walipoteza kazi chini ya mwaka moja ambao William Samoei Ruto alikuwa mamlakani. Na nielewa Maina, kwa sababu gani waliweza kupoteza kazi? Ni kwa sababu serikali imeweza kufanya kitu ambacho kinaitwa, imeweza kuongeza taxes, imeweza kufanya shilingi ya Kenya kuweza kudorora, na ndio maana wameweza kupoteza ajira hizo. Alafu unapata mwanaume kutoka STATEHOUSE pamoja na wanandi wake wanasimama na kutuambia kwamba serikali imeweza kupata kazi 123,000 both internationally pamoja na hapa nchini ambapo wameweza kuemploy watu. Mtazamaji, hapo penye unakaa, jirani yako ameweza kuwa employed na serikali. Serikali imeweza kumchukua ikampeleka upande wa abroad kuweza kufanya kazi. Ama haya mambo Ambayo wamekuwa wakituambia hapa nchini eti kwamba wamepiga mikakati kwamba serikali itakuwa inawachukua vijana 3,000, 5,000 kuelekea rubaa za kimataifa kufanya kazi kila wiki. Ama ndio hizo stori wanaendeleza kusema kipindi ambapo wanatuambia kwamba serikali imeweza kusecure 123 job opportunities internationally.
Tumekubaliana vile vile na huyu mama wetu Bore yuko hapa, waziri wangu. Tumekubaliana na huyu Bore ya kwamba tuna sign bilateral labor agreements ili to export labor ya Kenya. Kila wiki tunataka export ya labor watu 3,000 ama 5,000 kila wiki waende wafanye kazi katika duniani kote, ndio waweze kutuletea pesa, wajisimamie, ndio tuweze kubadilisha Kenya. Mimi mnanielewa?
In a statement dated November 25th, the authority indicated that 105,796 Kenyans secured employment opportunities abroad between September 2022 and July 2023, with the Kingdom of Saudi Arabia leading by absorbing 27,056 individuals. So Bwana Ruto anataka kutuambia kwamba zile kazi ambazo aliweza kutuambia kwamba Saudi Arabia waliweza kumpea 500,000, unakumbuka akituambia kwamba Saudi Arabia wameweza kumpea 500,000 job opportunities. Anataka kutuambia ndizo hizo Wakenya waliweza kupata upande wa Saudi Arabia, Wakenya 27,000. Tusemezane tu kweli, mtazamaji wangu, hapa hivi unajua tunalonga ili tuweze kuchanuana. Hapo penye unakaa kwenye eneo lako, kuna Mkenya ambaye ameweza kutolewa na akaweza kupewa kazi upande wa Saudi Arabia. Of course kuna akina dada zetu ambao wako Saudi Arabia wanachapa kazi, hawakuweza kuchukuliwa na serikali. Mtu alienda akatoa commission yake, venye naelewa, alienda akatoa commission yake, akatafuta agent, akamtafutia kazi. Sio serikali ilienda ikamchukua ikamwambia sasa, wewe dada, kuna kazi ambayo tumeweza kupewa. Ama wale dada zetu ambao wanafanya kazi upande wa Gulf, hebu tuchanue, serikali ndiyo iliweza kuwapea kazi? Dada zetu ambao mnafanya kazi upande wa Gulf, Gulf inajumlisha Saudi Arabia, Dubai, Katari, wale ambao mnafanya kazi ya haya mataifa ya Uarabuni, hebu tuchanue kwamba iwapo serikali iliweza kuwapea hizi kazi ambazo wanatudanganya hapa nchini. Locally, the National Employment Authority revealed that it helped 17,318 individuals to find employment in different counties, contributing to regional economic growth and development. Sikia venye unatudanganya mtazamaji wangu. Wanasema eti kwamba chini ya mwaka moja wameweza kuwasaidia vijana 17,318 kuweza kupata kazi kwa kaunti zote nchini. Kazi gani hizi mtazamaji wangu? Kama ni serikali inapeana kazi kwa kaunti, jua ni kabila moja basi imeemployiwa. Hawa watu 17,318 basi jua hii ni kabila moja imekuwa employed. Kama serikali inasema kwamba imeweza kuwasaidia vijana kuweza kuemploy watu katika kaunti za hapa nchini. Lakini I'm doubting this. I'm doubting this. Alafu sikiliza information ambao wanatudanganya. For now, Kenyans living and working in diaspora total over 4 million. So Wakenya ambao wanafanya kazi upande wa rubaa za kimataifa ni 4 million. Eh? Hata wanaweza fika kweli 100,000. Marekani, Canada, Australia, Saudi Arabia, yani duniani ni 4 million. Hey! Basi kama Wakenya wametoka hapa nchini wengi, muni connect hata mimi nitoke niachie Zakayo nchi yake. 4 million. For now, Kenyans living and working in diaspora a total over 4 million, with recent government data showing that a lot of remittance cash 500 billion annually back into the local economy. Wanatuambia kwamba kwa hawa watu milioni 4 ambao wameweza kuemployiwa upande wa rubaa za kimataifa, kwa mwaka wanatuma shilingi milioni, yani bilioni 500 kuja hapa nchini. Aidha uko Marekani, aidha uko Saudi Arabia, aidha kama uko Canada, mnatuma shilingi bilioni 500 kila mwaka kuja hapa nchini.
Since taking over the reins, President William Samoei Ruto has also been globetrotting in search of opportunities for Kenyans and employment. Unemployment continues to impact the local youth. Unasikia? Since taking over the reins, President William Samoei Ruto has also been globetrotting in search of opportunities for Kenyans as unemployment continues to impact local youth. Yaani Bwana William Samoei Ruto amekuwa akizurura rubaa za kimataifa akitudanganya kwamba anatafuta ajira, kipindi ambapo Wakenya hapa nchini wanazidi kupoteza ajira yao kama hawa ambao nimeweza kukuonyesha 70,000 wanadanganywa kwamba wameweza kupata kazi, lakini hamna kazi ambazo wameweza kupata. Mtazamaji wangu Maina, tuko Kenya gani? According to the head of the state, countries that have agreed to hire Kenyans in hundreds of thousands include Canada, France, the US, Germany and Saudi Arabia among others. Unaona mtazamaji wangu, ameweza kujumulisha mpaka Germany, haya tukuje USA, Canada pamoja na mataifa mengine. Germany alienda juzi akasema kwamba anaenda kutafuta kazi 200,000. Aliporudi ametuambia kama alipata kazi? Hatukuambiwa. Cha pili, akatoka hapa nchini akielekea wapi? Akielekea wapi? Akielekea USA kutafuta kazi. Vijana wamepewa kazi za online bado. Lakini kile kitu ambacho tumeweza kuambiwa na USA ni kwamba kampuni za online digital kama vile YouTube, Google, kampuni zenyewe zinazidi kuwafuta watu kazi. Kampuni ya Apple inazidi kuwafuta watu kazi kutokana na kwamba uchumi wao unazidi kudorora. Alafu hapa hivi William Samoei Ruto anataka kudanganya kwamba Marekani wamempea kazi almost 300,000, Germany wamempea kazi almost 200,000, Saudi Arabia walikuwa wamempea kazi 500,000. Sasa hivi anataka kutudanganya kwamba akina dada zetu wapendwa, akina ndugu zetu wapendwa ambao wanafanya kazi upande wa Gulf, eti kwamba waliweza kuchukuliwa na serikali kuelekea kule kufanya kazi. Mtazamaji wangu, sitaki nikule mengi kwa sababu ni mengi ambayo yapo njiani nataka nikuletee. Je, wazo lako ni lipi kuhusiana na haya ya serikali? Sema nasi narejea na mengi tena zaidi. Unakubaliana na kwamba serikali imeweza kutafuta kazi 100,300, 123,000 kwa vijana wa hapa nchini?